Natumai ubuheri wa afya mtazamaji, hujambo na karibu kwenye channel yangu Mtemi Titus. Ila kabla hatujaendelea, kisha umesubscribe, umelike na una share video hii. Leo tutaongelea kuhusiana na wachezaji watano ambao wamewahi kupatikana na sakata la betting ama kamare. Betting au kamare ni jina la michezo ya kubahatisha ambayo inachezwa na watu wengi ulimwenguni. Wachezaji hawaruhusiwi kucheza michezo ya bahati nasibu ama kubet, sio kama watu wengine, kwa mujibu wa shirikisho la soka la Uingereza FA E8 ama E8 kifungu cha 4 ibara ya 4, mchezaji atakapogundulika amekuwa akijihusisha na betting basi hupewa adhabu kali. Sheria ipo wazi kabisa kwamba mchezaji haruhusiwi kubet ama kusaidia mtu yeyote yule kubet kupitia kutoa habari muhimu ambayo itamsaidia mtu huyo kubet. Wachezaji hawaruhusiwi kubet kwa sababu wao wanahusika moja kwa moja na matokeo ya mechi. Leo tutaangazia wachezaji watano ambao waliangukiwa na shoka la adhabu kutokana na kujihusisha na betting. Mchezaji wa kwanza, Matt Le Tissier. Huyu ni mmoja wa wapigaji wazuri wa mikwaju ya penalti ya muda wote pale EPL. Le Tissier aliwahi kuitumikia klabu ya Southampton kuanzia mwaka wa 1992 hadi mwaka 2002. Kupitia wasifu wake, Le Tissier alielezea kwamba aliwahi kuhusika kwenye sakata ya betting mnamo mwaka wa 1995 katika mechi ambayo Southampton walipaswa kukutana na Wimbledon tarehe 17 Aprili mwaka 1995 kwenye mchuano wa ligi. Le Tissier alikuwa na marafiki zake na aliwaambia kuwa ataupiga nje mpira ndani ya dakika ya kwanza. Kwa hivyo marafiki zake walibeti kuwa Wimbledon watarusha mpira ama watapata throw in ya kwanza ndani ya dakika ya kwanza. Beti hii iliingiliana kwani alifanya kama alivyoahidi marafiki zake. Marafiki zake walibeti na pauni 10,000 na baadaye wakajizolea kitita cha pesa. Baada ya kugundulika, Le Tissier alilazimika kuua beti kwenye mechi moja alipopiga mpira nje baada ya dakika ya kwanza. Shirikisho la soka nchini Uingereza lilianzisha uchunguzi dhidi yake. Mchezaji wa pili ni Andros Townsend ambaye alitumikia Birmingham mnamo mwaka 2012. Mchezaji huyu wa zamani wa Tottenham na raia wa Uingereza pia aliangukiwa na shoka la shirikisho la soka Uingereza baada ya kujihusisha na betting. Tofauti na Le Tissier, Townsend aliathirika sana na betting. Katika mahojiano na waandishi wa habari, Townsend alibainisha kwamba alipoteza pauni 46,000 ndani ya usiku mmoja. Baada ya kuchunguzwa na kupatikana na hatia, Townsend alipigwa marufuku ya kujihusisha na soka kwa miezi 4. Mchezaji wa tatu, Daniel Sturridge. Sturridge ni miongoni mwa wachezaji wazuri, ingawa alikumbwa na majeraha mara kwa mara, jambo ambalo lilimfanya asifikie matawi ya juu kiupande wa soka. Mchezaji huyu wa zamani wa Manchester City, Liverpool na Trabzonspor ni mmoja wa wachezaji ambao walijihusisha na sakata ya betting mnamo mwaka 2019. Kipindi hicho Sturridge alikuwa akitoa taarifa muhimu hasa kuhusu uhamisho wake mnamo mwaka 2018. Muda huo vilabu vingi vilikuwa vinawinda sahihi ya Sturridge, ila akavujisha taarifa kwa marafiki zake pamoja na binamu yake ambaye alibet kutumia euro 10,000 kwamba Sturridge angehama klabu yake ya Liverpool na kujiunga na Inter Milan. Ingawa Inter walikuwa wameongea na Sturridge, Liverpool wakaamua kumpeleka kwa mkopo West Brom. Binamu yake pamoja na marafiki zake wakala hasara. Kwa mara ya pili, binamu yake Daniel Sturridge aliwekeza na hela ya familia uhamisho wa Daniel Sturridge kujiunga na Liverpool kwa mkopo, ambapo alivuna takriban pauni 30,000. Ilipogundulika, Sturridge alipigwa marufuku ya kujihusisha na soka kwa miezi 4 na kutozwa pauni 150,000. Klabu yake ya Trabzonspor mnamo mwaka 2020 ilivunja mkataba na mshambulizi huyo kutokana na betting. Mchezaji wa tatu, Kieran Trippier. Trippier Alijipata pabaya mnamo mwaka 2019 licha kwamba kisa chake kina utofauti mkubwa na wachezaji wengine waliowahi kuwa na sakata ya betting. Mchezaji huyu wa zamani wa Manchester City, Spurs na Atletico Madrid alitoa taarifa muhimu kwa group la WhatsApp la marafiki zake kuhusu hatima yake. Trippier alijua ataihama Tottenham Hotspur, ndipo akawaambia marafiki zake kwamba angejiunga na Atletico Madrid. Mmoja kati ya marafiki zake Trippier alitumia taarifa hiyo na kubet na pauni 10,000 akaingiza mkwanja wa maana sana. Alipochunguzwa, Trippier hakufaidika kivyovyote na ushindi huo mnono wa rafiki yake. Mchezaji wa tano, Ivan Toney. Huyu ni mchezaji wa hivi karibuni wa EPL kupatikana na skendo ya kuvunja sheria ya kubet katika ligi ya EPL. Toney aliandamwa na makosa 232 kuanzia Februari mwaka 2017 hadi Januari mwaka 2021. Aidha, Toney alikuwa akiandamwa na mashtaka 30 mengine ingawa yaliondolewa, na kwa sasa angali ana mashtaka 232 ambayo uchunguzi ungali unaendelea. Ivan Toney amepewa adhabu ya kutojihusisha na soka kwa muda wa miezi 8. Na hapo ndipo natamatisha makala haya kuhusu wachezaji watano ambao wamewahi kupatikana na skendo ya betting katika ligi kuu ya EPL. Hakikisha una subscribe, kulike na kushare video hii.